Rafiki kwa makocha.
Mifumo wanaotumia
Viongozi wa Simba sio rafiki kwa makocha. Kwa Simba anaenda kudondokea pua.
hata makundi anaweza sifiki.
Mimi nawaambia tena, kama Uchebe Yanga hapa, mtakuja kudhibitisha kauli yangu hii kwamba Uchebe ulijuaje? Nawaambieni hivi, Simba makundi hafiki. Na nataka niwakumbushe timu kutoka Botswana ndio timu ambazo zimewachafulia rekodi nyingi Simba.
Unaona, unaiona kabisa Gaborone anakuja kuharibu tena.
Na nataka niwakumbushe Simba hii, kama mnakumbuka, Simba anaenda kushiriki kombe la shirikisho hatua ya pili, anatolewa na nani kama mnakumbuka? Na Jwaneng Galaxy. Alishinda kule ugenini, anakuja Benjamin Mkapa, Simba anaongoza, na bado Jwaneng Galaxy anatoka nyuma, anafanya comeback na anasawazisha, na Simba anatolewa Benjamin Mkapa. Uongo kweli? Kuna timu tena kutoka pale pale Botswana ilikuja ikamharibia Simba hapo, na Simba kaferi kuendelea na hatua inayofuata.
Kwa maana imekuwa ni kawaida kwa Jwaneng Galaxy.
Kwa hiyo mimi natakiwa goli moja Simba alilolipata kule halitoshi kumfikisha Simba kwenye hatua inayofuata.
Raundi ya pili.
Hebu nikuulize swali mwandishi leo kutoka Dunia Digital. Leo Simba anaongoza goli moja. Anakuja hapa Simba kwenye Benjamin Mkapa tarehe 28 anapata goli moja la utangulizi. Anakuwa na faida ya goli ngapi?
Ana yeye ama
Simba anakuwa na faida ya goli ngapi?
goli
Goli mbili. Gaborone United anafunga goli mbili Benjamin Mkapa. Nana wa kutoka hapa?
Simba anaondoka.
Simba anaaga mashindano namna hiyo.
Kwa hiyo unaona goli 2-1.
Ndio maana nakwambia Simba anaenda kuondolewa kiwepesi zaidi. Kocha ambaye alikuwa na uwezo wa kuifikisha Simba hatua ya makundi alikuwa ni Fadlu Davids.
Ameondoka.
Ameondoka. Yeye ndo anajua kikosi alichokisajili. Anajua tabia za wachezaji, amekaa nao pre-season. Leo unampa kocha wiki moja na ndani yake ana mchezo wa ligi. Kocha msaidizi hata kaa benchi. Selemani Matola ana kadi nyekundu. Unampa Hemed Morocco ambaye timu haijui, hajakaa nayo pre-season.
Hapo ni kashe.
Unaenda kumkabidhi Soa ambaye amezoea kupiga ngumi makocha. Ana wiki moja kwenda kucheza fainali na mchezo wa mtoano. Inakuja. Mpanzu kapata kiburi, anavimba kambini. Kibu Denis anajiona mkubwa kuliko timu. Hemed Morocco atawaweza? Kibu Denis alimletea kiburi Hemed Morocco kwenye national team. Leo naenda kuwakutanisha.
Itakuwa tabu.
Na kuuliza wewe mwandishi wa Dunia Digital, Kibu Denis kamletea kiburi Hemed Morocco kwenye national team. Alimuita kamkatalia hakuja. Leo unaenda kumkutanisha na Kibu Denis kwenye mchezo wa muhimu, nini kinatokea?
Chebe nini kinatokea?
Ndio nakuuliza mwandishi.
Inawezekana Kibu akatulia.
Nani atakuwa mpole hapo?
Mwalimu.
Eh?
Mwalimu ama Kibu?
Ndio mniambie.
Lazima mmoja atulie sasa hapo ili maisha yaendelee.
Eh?
Lazima mmoja atulie maisha yaendelee.
Kibu Denis ameshakuwa mkubwa kuliko klabu. Hemed Morocco ni wa muda.
Hawezi kumheshimu.
Ndio mchezo hapo mbele yake. Nini kinafuata?
Nini kina?
Eh? Alafu unatuambia, unakuja hadharani unatuambia timu umetoa mapumziko ya siku mbili. Wakati huo una mchezo wa ligi, una mchezo wa klabu bingwa. Umetoa mapumziko, umemleta kocha mpya. Hiyo combination anaipata muda gani? Ameiangalia combination kwenye TV?
Unajua
Ametrain muda gani mbinu zake kazi apply? Kwa hiyo ninavyowaambia Simba wanafeli kwenye mifumo. Viongozi wao bado hawajawa kwenye football. Ambao wanaipenda Simba ni mashabiki. Viongozi hawaipendi Simba. Kama viongozi wa Simba na uchungu na Simba, wangetengeneza mfumo rafiki wa kuiona kweli Simba ni bora, Simba yenye ushindani.
Yanga tumetoka kushinda kule goli 3. Wachezaji wametoa 100%. Umesikia mapumziko? Kati ya Simba na Yanga sasa hivi nani kajipata?
Yanga.
Sasa mwenye uhakika wa kula vizuri anaendelea kupambana kazini, anakesha kazini. Mwenye uhakika, ambaye huna uhakika wa kula vizuri, mlo wako unategemea mawindo yako ya hiyo siku, unalala usingizi.
Nini kinatokea?
Matokeo hayaji vivi. Matokeo ni mipango na mikakati. Viongozi wa football tawala bora. Leo tunavyoambia Yanga ana utawala bora, na maanisha ana uongozi bora, ana timu nzuri. Hatuongee kishabiki, tunaongea kitu kinacho tofauti na wenzetu.
Labda tumalize Uchebe. Unaona wapi Simba sasa? Tunapo msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara, wanacheza na dhidi ya Fountain Gate, ambapo Fountain Gate yenyewe bado hawaeleweki.
Ndio maana mimi nawaambieni, labda kwa sababu amemwona Fountain Gate amekuja Dar es Salaam kuja kucheza na Simba akiwa na wachezaji 10.
Hawazieleweki.
Yaani Simba ana bahati kuna wakati kwenye ligi. Umenielewa? Mechi zake za awali huwa anapata mtelezo. Lazima kutane na timu ambayo ina vikwazo. Mimi naamini tu kwamba ni matokeo yanapangwa. Huwezi ukaniambia usajili umefungwa, dirisha la usajili umefungwa tarehe 7. Timu inadai imesubmit document zote. Kama viongozi wa mpira wanavyosemaga kwamba kuna wakati wanatumia nini? Busara. Kwenye hili hawajaliona Fountain Gate.
Watumie busara.
Fountain Gate anaenda kufungwa mara mbili kwenye ligi kwa kukosa wachezaji wake muhimu.
Kwa maana ni matokeo yanapangwa.
Ndio maana nawaambia inawezekana Fountain Gate kama akishuka daraja ni mipango.
Akishuka daraja
Ni mipango. Sio kwa uwezo wake Fountain Gate. Fountain Gate amefanya usajili na yeye anadai kwamba taarifa zote amezipeleka. Kwa nini wenye mamlaka mpira hawataki kushughulikia hili? Leo unampelekea Fountain Gate kwenda kucheza na Simba akiwa na wachezaji 10. Kwa sababu kanuni inaruhusu, sheria inaruhusu. Unajua anaenda kuathirika kiasi gani?
matokeo yanapangwa. Matokeo yanapangwa.
Ndio maana nawaambieni hili lazima tulizungumze mapema. Hii ni mipango, lakini siku zote kila wakimwekea ngazi Simba anashindwa.
Akiwekewa ngazi,
Anashindwa. Yanga tunabeba ubingwa.
nyinyi mnawekewa ngazi kwani?
Hatujawahi wekewa ngazi hata siku moja.
Nyinyi wanadai kwamba nyinyi mnawekewa ngazi.
Tunaubeba ubingwa kwa, ngoja niwaambieni, ubingwa sisi Yanga tunaubeba kwa jasho ya kupambana. Tunamwaga jasho mpaka unaona kuna wakati unatamani jasho iwe damu.
Ni Yanga.
Lakini wenzetu wanawekewa ngazi, pandeni mfike kileleni, hoi. Wanashindwa mpaka sasa hivi, wanaona hadi aibu namna kuibeba Simba.
Wanaona?
Hadi aibu namna kuibeba Simba.
Bwana Uchebe, mimi nikushukuru sana.
Umenielewa? Lazima tulizungumze na tuambie ukweli katika hili. Ndio maana Simba kila msimu anaenda anakuwa mbovu, anafanya usajili wa kawaida, hafanyi usajili wenye ushindani kwa sababu ya mazingira ambayo anatengenezewa ya kupata matokeo. Ila angekuwa atengenezewe mazingira, Simba angeshtuka. Angekuwa kweli yeye angetuwakilisha kama anavyotuwakilisha kwa nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, angefanya usajili unaoendana na hiyo nafasi. Lakini hafanyi usajili unaoendana na hiyo nafasi kwa sababu anajua namna gani atapita. Madhara yake wanaenda kuipoteza club.
Madhara yake wanakwenda kuipoteza klabu. Uchebe, mimi nikushukuru sana.
Mimi nashukuru.